Kwa hivyo siku ya leo pia tuna mhubiri. Ni kwa sababu tunasema tunataka kila kipawa kifanye kazi katika nyumba hii. Na sasa nataka tusimame tualike neno la Mungu litakaobebwa na chairlady wetu akitupatia siku ya leo. Karibu kiongozi, nani anatubebea vitabu? Hebu rudi pale. Wa. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũigĩte muoyo he asindikizwe mpaka hapa katika jina la Yesu. Karibuni, karibuni viongozi.
Bwana asifiwe. Kabla tuketi, nataka tuambie Mungu jambo juu ya mchungaji wetu na Pastor George. Tuombe tu neema ya Mungu iwafikie. Sema tu jambo. Our God in our heart. We thank you for the angels in this house. Mungu wetu na Baba yetu, mchana wa leo tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu tukisema ni asanti kwa watumishi wako ambao umetupatia. Hakika wamekuwa baraka maishani mwetu. Hatuna jambo lolote tunaweza wafanyia, lakini tunawakabidhi uweponi wako, uwazidishie neema yako, wafanye vizuri Jehova, magitagĩre Mwathani hamwe na nyũmba yao, cũthĩrĩria kwĩrutĩra kwao igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mwathani meke wega, marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twamahumba wega-inĩ waku, twamakaba na thakame ya Jesũ, twamahora ũgima mwega wa mwĩrĩ, makiumaga net Ngai akamĩkaba na thakame ya Jesũ, marĩũkaga wega na magacoka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai, marathime Mwathani, meke wega Baba, na ni katika jina safi la Yesu tumeomba na kuamini. Wapendwa, tumebarikiwa na wachungaji wazuri, ni ukweli. Wale wako wanajua mimi ni very emotional. Wacha tuombe kwa sababu ya neno. Mungu wetu na Baba yangu, asante tena kwa sababu ya nafasi hii ambayo umenipatia kusimama mbele ya watu wako. Naomba maneno yangu yakapate kibali mbele zako. Naomba msaada wa Roho wako Mtakatifu. Nitumie tu kama chombo chako ninenee hawa watu yale ambayo umeweka ndani yangu. Naondoa ujuaji wote katika jina la Yesu. I refuse to depend on my own understanding, but I rely on the help of the Holy Spirit. Maanake ulituambia unatuachia msaidizi wako ambao ni Roho Mtakatifu. Naomba unisaidie Jehova, na hili neno likawe la msaada kwa maisha yetu. Asante Jehova, najua baada ya hapo utukufu wote utakurudia. Katika jina la Yesu nimeomba na nimeshukuru. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa wageni naitwa Caroline Wanjiru ama Mama Gifton. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amekuwa mwema, mimi hata sijui mambo ya Mungu huwa saa zingine inanishinda kwa sababu ya yale amenitendea. Bwana asifiwe. Leo ile neno nataka, wakati mchungaji aliniambia nipeane neno, niliuliza Mungu nitaambia watu wako nini? Na ile neno amenipatia ni neno hata ni ngumu kwangu, lakini Mungu atanisaidia. Bwana asifiwe. Inaitwa Living as Salt and Light, kuwa chumvi na nuru ya dunia. Kuwa chumvi na nuru ya dunia. Wakati Yesu alikuwa kwa on the mountain, kuna yale mambo alihubiri ama alinena kutoka Matthew. Ukifungua kitabu cha Matthew chapter 5, Mathayo 5, mahubiri ya Yesu mlimani yalikuwa tu ya mwongozo wa maisha ya Mkristo, na ilikuwa kutoka Matthew 5, Mathayo 5 Kuna the Beatitudes ile ambayo tunasema waliobarikiwa ni wale wenye moyo hiyo yote, salt and light. Mnaziona, ukikuwa na wakati unaweza soma Matthew chapter 5 up to chapter 7, lakini siku ya leo nataka tusome Matthew chapter 5 verse 13. Salt and light. Nifungue ya Kiswahili. Mathayo 5:13. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyangwa na watu. 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. 15. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nao yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Sema, mimi ni chumvi ya dunia, mimi ni nuru ya ulimwengu. Yesu ndiye alituongoza hivyo. Ndivyo tumeona kutoka hiyo Mathayo 5:13. Na tunajua umuhimu wa chumvi, tunajua umuhimu wa nuru. Wakati unaenda kupika upate chakula haina chumvi, upate ile mkebe yako ya chumvi haina, unafanya nini? Hiyo chakula haitakulika. Without salt the food is tasteless. Ni ukweli. Mara ingine umeenda salon umepata hakuna stima. Hata wengine wamekosa kwenda mahali kwa sababu nywele haijafanywa blow dry. Umuhimu wa nuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo chumvi na nuru ni vitu za muhimu sana maishani mwetu. Ni vitu ambavyo tunatumia siku zote, kila siku tunatumia nuru na mwangaza. Na kazi ya chumvi ni gani? Kazi ya chumvi kuongeza ladha. Ni kweli, kuongeza ladha. Chumvi pia inatumika kuhifadhi. Unajua chumvi inatumika kuhifadhi. Ukinunua nyama na ukiwa umechoka ama upate kuni imenyeshewa, gasi imeisha, nyama yako utaifanya nini? Unamwagilia chumvi na inalala vizuri, kwa sababu chumvi, andiko chumvi ni natural. Chumvi haijaumbwa na mwanadamu. Chumvi ni natural, eh? Ni zile vitu ambavyo Mungu ameumba mwenyewe. Kwa hivyo chumvi iko na maana sana, na kama Wakristo lazima tukue chumvi, tulete ladha kwa hii ulimwengu. Ulimwengu huu kama vile John anatuambia una glorify sin. Sio kama umeona hivyo, yaani ile kitu ambayo ni mbaya ndio inapata kuwa celebrated. Tumeona hivi karibuni hata watu wana celebrate ndoa za jinsia moja. Tumejionea hayo. Tumejionea dini zingine, hata ukikunywa pombe uvute sigara iko tu sawa, bora asubuhi umeokoka, yaani Jumapili umeokoka, Monday to Saturday ukilala kwa club iko tu sawa. Tuna glorify sin. Lakini Sunday ikifika, Bwana asifiwe, tumeokoka. Monday to Saturday sisi ndio tunapiga simu masengenyo, ulimuona, unaona nini nini umemuona. Lakini Sunday ikifika tunafanya nini? Tumeokoka. Bwana atusaidie na anisaidie. Bwana asifiwe. Wacha tuwe nuru. Wacha tuwe nuru. Bwana asifiwe. Na Wakristo wanafaa kuwa nuru kwa hii dunia, kwa sababu the joy of the Lord is our strength. Wale ambao tunajua Mungu huwa anatupea tu amani, anatupea joy. Na angalia wale wageni wetu ndio wako na amani ya Mungu, kwa sababu ni amani tu inatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe, kwa sababu ya kumjua Mungu. Lakini mtu mwenye hamjui Mungu atakaa tu na majonzi, akilia, hajui afanye nini, anakosa hata usingizi. Kwa hivyo kukuwa Mkristo unakuwa na hiyo nuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Wakristo huleta furaha, wanaleta matumaini. Ukikuja hapa kama roho yako iko chini, usikie tu shuhuda shuhuda, unajawa na amani that mambo itazidi kuwa mzuri. You get hope. Kama uliingia pale ukiwa hopeless, mambo labda kuna mambo unapitia, lakini ukisikia mwenzako akisema unapata nini? Kukuwa na hope. Bwana asifiwe. Mwangaza nayo inafanya nini? Light. Kutuongoza na kufichua ukweli. Bwana asifiwe. Kama Vile tuseme kando mshumaa, hawezi funikia, lazima uweke wazi ndio uone nini inaendelea. Hata maisha yetu inafaa kuwa nuru. Bwana asifiwe. Na life huwa ina expose ukweli. Bwana asifiwe. Inaonyesha mema na mabaya. Hebu tusome kitabu cha John 3, John 3:19. John 3:19. John 3:19 hadi 21. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Huu ni Yohana anasema hivyo, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Maana kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ambaye hutenda mema akijionyeshana, mabaya akionekana, huwa anajificha. Ni ukweli. Mtu akifanya dhambi huwa tu amejificha kwa sababu hapendi nuru. Wacha Mungu atusaidie. Neno linatuambia yule ambaye anapenda nuru anafanya mambo yake kwa uwazi. Bwana asifiwe. Wacha na Mungu atusaidie. Tukiwe watu wa kufanya mambo mazuri, ndio tusikuwe watu wa kujificha ficha. Tukifanya mambo mazuri tutakuwa kwenye nuru. Unajua Wakristo siku hizi Monday to Saturday hata hawataki kuambiwa Bwana asifiwe. Nikikutana na wewe dada Milka, hutaki nikusalimie Bwana asifiwe, kwa sababu yule uko naye ni kama unaogopa usijulikane. Yaani you are not confident. Hauyuko confident. Wacha tukue Wakristo from Monday to siku zote. Bwana asifiwe. Na pia huwa tunajificha kwa uoga. Our life tunajificha kwa uoga. Tunaona aibu kusema huyu Yesu. Wacha Mungu na atusaidie. Bwana asifiwe. Na Yesu alisema tukiwa chumvi na nuru ya ulimwengu ni kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Yesu alimalizia ya kwamba matendo yetu yamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Whatever we do, wacha Mungu akachukue utukufu wote. Bwana asifiwe. Wacha ukuwe chumvi na nuru, ionekane matendo yako, ndio Mungu apewe sifa. Bwana asifiwe. Na utakuwaje chumvi na nuru kwako, kwa society, kama ni nyumbani kwetu, kwa familia zetu. Wacha tuonyeshe upendo. Hata kuna watu hawapendeki, lakini tunaamriwa God is love, tuonyeshe upendo. Let's be patient, tukue patient na wao. Si kusema unajua cousins wa ile side walisoma sana, ama cousins wa ile side walikunywa pombe sana, hatuwezi kuwa associated na wao. Tutajua aje wewe ni mwangaza? Be patient with them. Na zaidi ya hapo unaombea Mungu, beba huo mzigo kama ni wako, ndio awatoe kwa giza walete kwa mwangaza. Bwana asifiwe. Kama ni wanafunzi ukiwa shuleni, isikuwe sasa wengine unaona wanaibia mtihani na wewe unakuwa kwenye unabeba nini tu karatasi tumwa Kenya. Unabeba tumwa Kenya kwa kukopi mtihani Steve. Hiyo haionyeshi nuru ya Bwana. Depend on the help of the Holy Spirit. Kama hiyo mtihani na kushinda, ambia Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wako akusaidie. Wachana na Mwakenya. Bwana asifiwe. Ukiwa pale sokoni, wacha kusema sasa watu hawanioni. Wacha sasa kwanza, ukiona mtoto anatumwa ameitishwa nyanya za 20, unampatia tule kidogo kabisa juu ni mtoto ametumwa. Lakini kama ni mamake angekuja ungemuuzia vizuri.
Hata mahali unafanya kazi, wacha nuru yake ionekane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pia maneno yetu tukiwa huko kwa society, tusikuwe watu wa kucondemn wengine, watu wa we are so fast in judging, kujudge wengine, kujudge majirani zetu. Wacha niwaambie wapendwa, in this life it's all about seasons. Hii season iko chini, kesho kuna Mungu anainua. Bwana asifiwe. Tusikuwe watu wa kujudge very fast. Tusikuwe watu wa lawama wa kupoint. Unaona ile familia, unaona wale hawashirikianangi na majirani, unaona wale huko ni kwa walevi tu, wale ni wachawi tu. Okay, umejua ni kwa walevi. What have you done about it? Umefanya nini ukijua hivyo? Jukumu lako kama Mkristo ni kufanya nini? Wewe mwenye umejua it is something is not okay kwa hiyo familia, umefanya nini? Ha? Wacha tukue mwangaza hata tukiwa ndio unaona siku hizi watu wanasema ndatigire kanitha no ndiatigire Ngai. Niliacha kanisa sikuacha Mungu. Umesikia watu wakisema hivyo hata kwa mitandao? Niliacha kanisa, sijaacha nani? Sijaacha Mungu. Kwa sababu gani? Wakristo sisi ndio wa kwanza kucondemn, kupinpoint, kusema sisi ndio watakatifu zaidi. Wacha Bwana atusaidie. Ukiona kuna shida kwa hiyo jamii, kwa sababu umekuja kwenye mwanga, ombea hiyo familia. Bwana asifiwe. Pia njia ingine ya kukua salt and light, kutembelea ambao ni wagonjwa. Saa zingine tukienda hospitali kuangalia mtu mgonjwa, anaona kuna hope. Bwana asifiwe. Lakini ama hata huko jirani yako kuna mtu mgonjwa, ni vizuri unaenda kumuona. Bwana asifiwe. Pia kwenda kufariji na wale ambao wameumia na wale ambao wanamoni. Hiyo pia ni njia ya kuonyeshana mwangaza wako. Bwana asifiwe. Kwa kanisa la Bwana utakuwa aje mwangaza na kuwa chumvi? Kwa kutiana moyo. Bwana asifiwe. Kutiana moyo, kuserve faithfully, kujitolea mbele zake Mungu. Bwana asifiwe. Usiseme hiyo inafanyangwa na wale. Ukiona kiti imesimama hapa katikati, hiyo ni kazi ya usher. Wewe huwezi toa kwa sababu ni kazi ya usher. You serve faithfully. Bwana asifiwe. Yesu anatuita so that we show love to our people, tuonyeshe upendo kwa watu wengine. We shine, let our light shine. Bwana asifiwe. Tusikuwe watu ambao tuna condemn. Let's be light and salt and light kwa haya maisha ambayo tunaishi. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Na kwa hivyo ninapomalizia, nilikuwa na very short word. Tukianza hii wiki, tujipeleke mbele za Mungu ya kwamba tunapoanza hii wiki, wacha tukue mwangaza. Let's be light in our words. Wakati tunaongelesha watu, tusiongee tukaje tukavunja mtu moyo. Sasa hii watu wanapitia hali ngumu sana, watu wanapitia hali ngumu sana, na ukivunja mtu moyo, omba Mungu wakati wote unaongea na mtu akupe wisdom, ndio yale maneno ambayo unatoka kwa kinywa chako ikuwe ni ya kutia moyo, isikuwe ni ya ku heartbreak, ya kuvunja moyo. Tunapoanza hivi, wacha tujiite kwa mkutano hii wiki na tuombe msamaha kwa zile siku mingi ambazo hatukujua tunafaa kukua chumvi na tunafaa kukua mwangaza. Tunapoanza hii wiki, Mungu atusaidie tuweze kukua mwangaza. Watu wakituona wanasema kweli yule amebadilishwa na Mungu. Bwana asifiwe. Napenda nikae kama yeye. Kwa sababu gani? Yaani anaona Mungu kwa yale mambo ambayo unasema. Maneno ya kinywa chako, hata ukiwa pale kazini, hata ukiwa pale kwa biashara yako, ukiongea na watu, watu patie Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Tusikuwe watu wa kujudge, tusikuwe watu wa kuvunja wengine moyo, tusikuwe watu tu wa kusema tu, kurusha maneno, kurusha maneno. And every time whoever you meet every day, hata sisi kujuana na hii familia haikuwa coincidence, ni kitu ilikuwa imepangwa na Mungu ya kwamba wakati kama huu tutakutana na hii jamii kwa hii na hii na hii. Bwana asifiwe. Na wakati tunapewa hiyo chance na Mungu, wacha tuitumie vizuri. Sasa naomba sasa kuja umalizie kwa jina la Yesu.
Bwana apewe sifa. Tupigie huo mhubiri makofi mazuri.
Amekutumia kama chombo na ili ukapatia watu wake habari ya kwamba tuwe kama chumvi na ili tuwe na ladha kila pahali. Najua ya kwamba Mungu atatusaidia na ili tulitimize neno lake katika maishani mwetu. Haya ni mambo mazuri na Bwana atawabariki na atawatenda mema tunapochukua lile neno na kulifanyisha kazi. Hakuna la kuongeza, limetosha. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ, koguo nĩ kiugo kĩega gĩgũtũtwara ihinda inene.